Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Wanasimba nawaomba radhi sana kuwaambia msiwashangilie wageni katika mechi zao, wakati wao wakawashangilia UD Songo. Sasa dini yangu inaruhusu kisasi kwa watu wanaorejea kila siku makosa. Zesco nyie njooni bila mashabiki, huku mtatukuta tumejaa kuliko pishi la mchele. Pia kufikia tushawashangilia. Yes, uzalendo ni mwisho kwa Azam. Hiyo ni posti ya Haji Sunday Manara kwenye ukurasa wake wa Instagram. Pia akajaza na posti nyingine ambayo ilisema, Zesco msije na basi bana, sisi tutawapa la kwetu, nyie na sie ndugu kabisa. Nani asiyejua historia ya Mwalimu Nyerere na Kenneth Kaunda? Tazara na tazama je? Hivyo basi liacheni lile basi lenu, nyie mje na wachezaji na makocha tu, vingine mtavikuta huku huku. Mabaharia wenzangu, malipo si hapa hapa Instagram au vipi? Hiyo ni posti nyingine iliyoandikwa na Haji Sunday Manara kuelekea mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya kwanza kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Zesco United inayopatikana pale nchini Zambia. Pamoja na hayo, Haji Manara ameweka posti hii baada ya Simba kuweza kutolewa nje na UD Songo kwenye mchezo wa hatua ya awali ya raundi ya klabu bingwa barani Afrika uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo ulioshuhudia sare ya bao 1-1. Baada ya mchezo huo, mashabiki wengi wa Yanga waliibuka na kuiponda Simba na kuweka vituko mbalimbali kwenye kurasa za mitandao ya kijamii, pamoja na wale waliokuwepo uwanjani kwenye mechi dhidi ya Songo, na wengine walisikika wakiimba ajibu wanagundu, ajibu wanagundu. Hivyo imepelekea Simba kuweza kusukumwa nje kwenye michuano hiyo ya kimataifa ambayo ni CAF Champions League iliyofanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sasa posti hii ya Manara inakuja baada ya tetesi mbalimbali kuwa mashabiki wengi wa Simba wamejiandaa kwenda kuipa support Zesco United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hii imekuwa tamaduni ya mashabiki wa vilabu hivi vinavyokinzana kupea sapoti timu ambazo ni ngeni. Tunakumbuka msimu uliopita kuanzia mechi ya Nkana Red Devils walivyopata bao la kwanza baada ya Walter Bwalya kufunga, mashabiki wengi wa Yanga waliokuwa uwanjani walijitokeza na kushangilia kwa nguvu. Pia mechi ya Al Ahly walikuja kwa wingi, mechi ya AS Vita baada ya Vita pia kufunga goli la kutangulia pale uwanja wa Taifa, kama unakumbuka, waliweza kupata support kubwa kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Pia mechi ya TP Mazembe baada ya John Raphael Bocco kukosa penalty, mashabiki wengi wa Yanga waliokuwa jukwaa la Yanga kule waliibuka na kuamsha zile nderemo, shangwe na vifijo baada ya kuonekana Bocco amekosa penalty kwenye mchezo ule. Kwa hiyo imekuwa ni tamaduni ya kwamba klabu moja ya hapa nyumbani ambayo ni kati ya Simba ama Yanga ikicheza na klabu ambayo inatoka ugenini, wale mahasimu wanauhamishia ule uhasimu wao kwa kuisapoti timu ya ugenini, kitu ambacho watu wengi wamekikemea, wana michezo, viongozi wa soka na wengine wamekemea, lakini ni tabia ambayo inaonekana kutokukoma. Na hii kabisa inaonekana mtu ambaye ni afisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kupost kabisa kwenye Instagram, na hii sio habari ya chini chini kwamba anahamasisha mashabiki wa Simba waweze kujitokeza kuisapoti timu ya Zesco United itakayokuwa inakabiliana na Yanga kwenye mchezo huu ambao utapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam Septemba 14. Kwa hiyo swala hili bado linaonekana kuwa ni changamoto uelewa, na mashabiki wengi wa Simba wana hasira baada ya siku ile mechi dhidi ya UD Songo. UD Songo alivyopata bao lao la kuongoza, kuna jukwaa ambalo lilikuwa limejaa mashabiki wa Yanga. Wale mashabiki walianza kushangilia kwa nguvu na hata ule uwanja mzima ukawa unawatizama wale mashabiki ambao walikuwa wakisupport UD Songo baada ya kupata bao. Hivyo basi kitu kile kimeleta pengine hasira kwa watu wa Simba, na wao wamejipanga vilivyo kwenda kuisapoti Zesco United ya Zambia ambayo itakuja kucheza na Dar es Salaam Young Africans kunako tarehe 14 Septemba mwaka huu. Sasa Yanga inajiandaa kuelekea mchezo huu. Kiukweli Sisi kama watu wa habari tusingependa sana kusema watu wa support ama wa support, kwa sababu sisi hatufungamani na timu zozote. Kazi yetu ni kusogeza habari. Sasa Yanga inaendelea kujiandaa na mchezo huu ambayo leo inasemekana imeenda Mwanza kwenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu dhidi ya Zesco United, na kule watacheza michezo miwili ya kirafiki ili kujiweka sawa kuelekea mchezo huu, na pia baada ya hapo watarejea hapa Dar es Salaam kabla ya tarehe 14 kuweza kupepetana na Zesco United katika mchezo huo. Mwinyi Zahera amesema timu iko vizuri. Wale wachezaji wote ambao wanaenda kwenye national team wameenda, lakini wengine bado wataendelea nao na program na wengine ndio wataenda nao Mwanza kuhakikisha kwamba wanaweka mambo sawa kabla ya kuwakabili Zesco United. Kwa hiyo wakati Yanga inajiandaa kuelekea kwenye mchezo huu, kikosi kazi kingine cha Simba kinajiandaa kuwakabili Zesco United, na Haji Manara amethubutu kusema kuwa hata Simba itawapa basi Zesco kuelekea mchezo huo, kwa wasihangaike kuja na basi kutoka Zambia, bali wakija huku tu kama watatumia usafiri wa ndege ama treni ama chochote, watakuta basi huku ambalo Simba litawaandalia hawa ndugu zao Zesco United, kutokana na kauli ya Haji Manara. Sijui kama ni msimamo wa Simba kwamba wataisaidia Zesco ama wataisupport Zesco kutokana na hali kwamba Yanga iliwashangilia UD Songo, ama ni msimamo wa Haji Manara, ama pengine ni mbwembwe za Haji Manara kuweza kutanabaisha hivyo kwamba watawasapoti Zesco United, lakini sidhani kama msimamo wa Simba uko hivyo. Mara zote klabu zinapokuwa zinashiriki michuano kama hii ni kufuata programu yako na kuacha programu ya wapinzani jinsi inavyokuwa, lakini jambo hilo limeonekana kuwa gumu baada ya misimu kadhaa. Tumeona hali ndivyo jinsi ilivyo. Hawa watu wakicheza, watu wana timu pinzani wako tayari kulipa kiingilio kwenda kuizomea timu ile ama kuishangilia timu ngeni. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni ya kawaida kwenye soka letu, na hilo ndilo soka la kibongo jinsi ambavyo lilivyo. Kwa hiyo sisi tunaangalia vitu na macho na taarifa tu, kazi yetu si ni kuripoti, tutaripoti kama kawaida, au sio? Yes, tukutane hiyo tarehe 14 kwenye huu mchezo, alafu tutawaambia jinsi ambavyo mambo yataendelea. Kumbuka kuwa Yanga ikifanikiwa kushinda kwenye aggregate ya michezo yote miwili inaweza kujikatia tiketi ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League, ambayo Simba msimu uliopita baada ya kuwatoa Nkana Red Devils wao wakaingia kwenye hatua ya makundi. Sasa kuna scenario ambayo inafurahisha kidogo. Simba mechi ya kwanza msimu uliopita ilicheza na Mbabane Swallows kutoka Eswatini. Yanga mechi ya kwanza imecheza na Township Rollers kutoka Botswana. Hizi ni zone ambazo zinafanana, yani ni kama Kenya na Uganda, ni kama East Africa Community, sasa ndo kule ilivyo Eswatini na Botswana. Alafu Simba baada ya kuwatoa Mbabane Swallows ikakutana na Nkana Red Devils ya pale nchini Zambia, na Yanga baada ya kuwatoa Township Rollers inakutana na Zesco United inayotokea Zambia. Kwa hiyo scenario hizi zinafanana na sio ajabu kwamba Yanga ikifanikiwa inaweza ikapita hatua ya makundi alafu ikapita tena kama underdog, kama Simba alivyoitwa underdog mwaka jana, kwamba alionekana hawezi kufanya vizuri kwenye hatua ya makundi, lakini akafanya vizuri na hatimaye kwenda robo finali. Kwa hiyo Yanga naye anaweza akapita hivi hivi, watu wakiona kama ni timu mbovu ama vipi, lakini huu ni utabiri wangu au ni mtazamo wangu tu kwamba jinsi inavyoweza ikawa kama scenario ya mwaka jana tunaweza tukaikopi na kuipaste mwaka huu, ama tuangalie jinsi ambavyo matokeo yanaweza yakatokea kutokana na michezo hii. Ila nimekusogezea hiyo iweke kwenye akili yako kwamba kidogo scenario zinafanana kati ya msimu ambao Simba ilitoka kuutumikia msimu uliopita na msimu ambao Yanga inatumikia msimu huu, au sio? Mimi sina la ziada na kusogezea mashabiki wa Zesco United kama ilivyo kawaida, wanaamsha ya hatari, yani wakiwa wawili utazani milioni 2, au sio? Mimi naitwa Azhar Ali, hii ni Azarsports, this is how we do it.